Ikiwa leo ni Februari 16 ya mwaka wa 2025, ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako na rehema yako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu unatujali na kutulinda. Umetupatia afya njema, umetupatia chakula, umetupatia ulinzi wako kila mahali. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi hii ya leo. Kila mmoja wetu amekuja na haja yake ambayo anatamani umtendee katika maisha haya. Lakini sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Watoto wadogo na wakubwa, sote kwa pamoja tunajikabidhi kwako siku ya leo. Enda pamoja nasi ukitulinda. Na tunapojifunza somo hili, ukatupatie kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kutokuwa na ukomo katika uwezo. Zaburi ya 33 aya 9 inasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Utafiti wa kisayansi utafungua akilini mwa wenye hekima kweli uwanja mpana wa mawazo na taarifa. Watamwona Mungu katika kazi zake na watamsifu. Atakuwa wa kwanza na aliye bora kwao, na akili zao zitakuwa zimeelekezwa kwake. Wanaopinga dini ambao wanasoma Biblia kwa ajili ya kuikosoa, kwa kutokujua wanadai kupata ukinzani mkubwa kati ya sayansi na ufunuo. Lakini kamwe kipimo cha mwanadamu juu ya Mungu hakitakuwa sahihi. Akili isiyoangazwa na Roho wa Mungu daima itakuwa gizani kuhusu uwezo wake. Mambo ya roho yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Wale wasio na muungano wa kweli na Mungu hupelekwa huku na huko. Wanatoa maoni ya wanadamu mbele na neno la Mungu nyuma. Wanakumbatia madai ya kibinadamu kwamba hukumu dhidi ya dhambi inapingana na tabia ya huruma ya Mungu, na wakati wakizingatia huruma isiyo na mipaka, wanajaribu kusahau kuwa kuna kitu kama haki isiyo na mipaka. Tunapokuwa na maoni sahihi juu ya nguvu, ukuu na enzi ya Mungu na juu ya udhaifu wa mwanadamu, tutadharau madai ya hekima yanayotolewa na watu wakubwa wa dunia ambao hawana ukuu wa mbinguni katika tabia zao. Hakuna kitu ambacho watu wanapaswa kusifiwa au kuinuliwa kwa ajili yake. Hakuna sababu ya kuamini maoni ya walio na elimu wakati wanapendelea kupima mambo ya kiungu kwa mitazamo yao iliyopotoshwa. Wale wanaomtumikia Mungu pekee ndio ambao maoni na mifano yao ni salama kufuatwa. Moyo uliotakaswa huamsha na kuimarisha nguvu za akili. Imani hai kwa Mungu huleta nguvu, inatoa utulivu na amani ya roho, na nguvu na ukuu wa tabia. Watu wa sayansi wanafikiri kwamba kwa mawazo yao yaliyopanuka wanaweza kuelewa hekima ya Mungu, kile ambacho amefanya au anaweza kufanya. Wazo linalotawala sana ni kwamba Mungu amezuiliwa na sheria zake mwenyewe. Watu aidha wanakataa au kupuuza uwepo wake, au wanafikiri wanaweza kueleza kila kitu, hata utendaji wa Roho wake moyoni mwa mwanadamu kwa sheria za kiasili, na hawaheshimu tena jina lake wala kuogopa nguvu zake. Wakati wanadhani wanapata kila kitu, wanakimbiza mapovu na kupoteza fursa za thamani za kumjua Mungu. Hawaamini nguvu iliyo juu ya asili bila kutambua kwamba mwanzilishi wa sheria za asili anaweza kufanya kazi juu ya sheria hizo. Wanakataa madai ya Mungu na kupuuza maslahi ya roho zao wenyewe. Lakini kuwepo kwake, tabia yake, sheria zake ni ukweli ambao hoja za wanadamu waliofikia viwango vya juu haziwezi kupindua. Asili ni nguvu, lakini Mungu wa asili nguvu zake hazina mipaka. Kazi zake zinafafanua tabia yake. The Signs of the Times, Machi 13 mwaka 1884. Hii ni Februari 16, mada ikisema kutokuwa na ukomo katika uwezo. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amin.